Ni mpango gani ambao ninyi mnaufanya ili kuhakikisha kwamba Wanyamulenge waliopo katika eneo la Kamanyola wamerejeshwa katika eneo zao na kupata huduma zinazohitajika? Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili ni kutokana na usalama mdogo ambao sasa hivi umekuwa ukikithiri katika eneo la watu ambao wanatembea kutoka Uvira kwenda Bukavu, tanto 5000, 2000, 10,000, na kuna operesheni ambayo jeshi wameanzisha pale ambayo inaitwa Longola Sapato, Longola Telefone, Longola Bilamba. Nyinyi kama serikali mnachukulia swala hilo njuga namna gani ili kuhakikisha kwamba raia wanaoishi katika maeneo serikali wapo yasiwe yakilalamika kusema kwamba wakati wale walikuwa hapa tulikuwa na usalama na wakati serikali imekuja tumeishi katika usalama mdogo? Swali lingine ni kutokana na eneo la Baraka. Sasa hivi kuna taarifa zinazosema kwamba wazalendo wanalazimika kuondoka, waondoke katika ile maeneo ili waendele maeneo ya vita. Unajua kwamba pale wale walikuwa wanaonekana kwamba wanasaidia jeshi kushika doria na kulinda usalama. Nini mnachokifanya ili kuhakikisha kwamba wazalendo wakiondoka usalama utakuwepo? Na ujumbe gani wa matumaini utakaopatia raia sasa hivi wa eneo la Sud Kivu kuendelea kupata matumaini ya kusema kwamba amani itakuwepo? Na la mwisho, nimepata swali lingine, eneo la Malikia pale kusini mwa Kasai, ulisema kwamba kuna bwawa la umeme, ni katika miradi umesema unayoifanya. Unafanya, ulisema kwamba bwawa lile ulisema kwamba ni la muhimu, tafadhali.
On va pas refaire l'émission. Ouais.
Ulitamka peke yako kwamba eneo unalolidhibiti utajenga bwawa ndogo la umeme pale Malikia ili kuhakikisha kwamba raia waliopo katika eneo unalodhibiti wamepata umeme.
Asante sana ndugu journaliste, merci kabisa. Nikukwambia kwanza, nipenda ni message ya espoir kwa tuwapasha tuma population kusema kama kope ya bale bayaya isha vide, hein? C'est-à-dire ile magouille yenye bako wanadanganya pendant 30 ans depuis 1994 mpaka leo, bayaya walikuwa tunasema oh FDLR, Interahamwe, tout ça tout. Non, batu yote baisha comprendre kope na vide. Balisha toka Minova, balitoka Uvira na bako banatoka Kamanyola, Minembwe, partout Lemera, batatoka na Kamanyola na Bukavu na tutarudia bientôt. Nipenda niambie population hii stratégie mkubwa wa nchi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo na détermination na vision anaturudisha mu Coupe du Monde leo après 52 ans. Bayaya mingi balipita ku pouvoir hapa, eske balibifanya? Mais vérité iko tel que leo ile détermination, ile action, ile espoir ya batoto ya Goma, nani ya Uvira, ya Bukavu, ya Shabunda, ya Mwenga na ma territoire, tulifanya fête ya grave jana. Ile fête tulifanya na tutaifanya bientôt. Mkubwa wa nchi atatufikisha kwa ile kitu, tumfanyie confiance. Donc bientôt tuko tunadaka Bukavu, Kamanyola. Bayaya ba inventer ma tactique yabo ya depuis 30 ans, bile biisha vide, bataenda tu. Donc njo message ya kwanza ile. Maintenant message ingine ni kusema kama ile ba barrière sur la route nationale numéro 5 notamment haiko ile tu. Njo mipenda ni na ile retour ya wazalendo bebiko Baraka barudi ku front. E bana, message iko moya, autorité ya l'État isharudia. Bazalendo présence yabo muvile ilikuwa kusema kama hatukukuwa na suffisance ya force ya défense ya sécurité, c'est-à-dire ba policier na ba militaire. Leo hii tuisha kuwa na ma unité spécialisée, tuko na ba suffisamment de FARDC, des policiers biko déjà déployés na biko équipés. Alors banduku wangu, ba vrai wazalendo beko ku front na barudie ku front. Ile inawezekana fasi yote Baraka, que soit Fizi, Mwenga, Shabunda, Uvira, bapeti yetu barudie ku front, bende basaidie FARDC kule. Mais bale biko nakuya kujileta mu ville ase banze contrôler la frontière, ba créer abo DGM, ba créer abo DGD, ile makope ilisha vide. On va comprendre. Donc na yo ba petit batanza ni menacer leo leo ma réseaux. Non, tulishatia parquet militaire et civil nilishaanza kazi. C'est-à-dire ba petit wanaingia mwele matiku mwele maguya kusema non, tutaconvoquer gouverneur bibi. Donc bayo ka batakamatika kani kubabeba angenga, eh? Ba petit yetu basiki kani kubabeba angenga, procureur militaire aisha kuya na batale, mais bale ba vrai batapata appui yabo mkuu wa nchi atapatia abo, mais kule ku front na ile ma intimidation Baachane na vile vitu tubeba fasi. Donc biko banabambia kama FARDC, kama commandant région anabambia murudie kuma ligne de front, ba petit murudie kuma ligne de front. Mulifanya kazi, président de la République ana reconnaître kazi Mungu anafanya population, mutusaidie, muache population tranquille. Mais ile ma barrière payante biko natilia population kuma axe yote, bile nilituma commandant région aende kule kote afunge bile vyote. Shabunda tunatoka funga bale bagayare, mulisikia ile majina jina walikuwa kamata saba Mungu kule kuterroriser population, bako wapi leo? Bako mukape. Na hivi Uvira tutafa vile vile Shabunda, Fizi na Mwenga. Donc bebiko mwele magoya kusema ba sibiti ville bayachie FARDC, bayachie na police. Na ba petit leo ma menace de mort hapa, mais bon, ni kawaida tuishazoea. Ni kusema kama juu ya nani Banyamulenge una kope ya ba master tunaiua. Sisi tunakomalia mwele region tunaiua. C'est-à-dire ni nini? Banatosha ba population Minembwe, banabatosha Bijombo, banabaforcer les doigts à la gâchette. Batosha Uvira seno twende Kamanyola kusudi tuoneshe tucrée vide huku, tuoneshe ka FARDC. Non, non, partout kwa FARDC kuna protéger bale batu na banafurahi. Na nous avons des témoignages. Muliona quand même groupe ya Banyamulenge inatoka États-Unis, inatoka partout monde entier, inakuya mpaka Uvira. Inakuya témoigner kama bako bien protégé. Balikuwa bambia mkiingia Uvira mtauawa sur les champs. Mais comment? Tulizunguruka nabo Uvira. Tulitembea nabo tunaonyesha population. Il y a pas eu de problème. Il n'y a pas un témoignage. Donc, ile copie ya ba master nayo isha vide. Maintenant, kwenye tuko c'est quoi?
Ya mwisho.
Ya mwisho bana. Sasa unaona Red Tabara, FNL na nani? Sasa balisikia banabeba ba réfugiés, banabeba Banyamulenge de force, banabeba pa Kamanyola. Qu'est-ce que le Red Tabara a fait? Red Tabara, FNL na nani bakaingia nabo Kamanyola bakajibeba en civil monde. Sasa banaanza kutia pression c'est mrudishe Banyamulenge Uvira. Non, ilikuwa kopi ya kuingiza watu. Ndio maana tulisema bezi rudia qu'on fasse d'abord une commission paritaire, c'est-à-dire ile ndio banaitaka tripartite, yana réunir HCR, gouvernement rwandais, gouvernement, enfin, gouvernement burundais, gouvernement congolais na tanzanien. Tuikale pamoja sasa turéfléchir, tuone condition. C'est au cas par cas ndio batajuger mwatarudia ni nani na mwatarudia. Sinon tunaweza ingiza bale ba Red Tabara binyuko afele makopi walijificha mba population. Ndio but ya ile réunion. Na mimi nawaza kama juu ile ma projet ya développement hakuna problème, usibange koko wa Fizi tuta.